Ilikuwa ni mashindano ya Olimpiki ya Beijing ambapo dunia nzima ilishika tama kimya kikitanda, huku Jamaica wakiongozwa na Usain Bolt wakitoa mataji ya mbio fupi. Lakini nini hasa kinachochangia nchi hii kutamba katika mbio hizi na ni yapi Kenya anaweza kuiga kutoka kwao? Hassan Juma anatathmini.
Like tinga, come we show them fit to the no linger. Sweep your foot to the left and snap your finger. No linger, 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 no linger.
Ya kwamba Jamaica imebobea katika mbio fupi si mdahalo. Miaka ya awali majina kama Arthur Wint, Merlene Ottey na Herb McKenley ni majina ambayo yalitamba sana ulimwenguni. Nchi hii ya kisiwa cha Karibea imefahamika sana katika riadha, na japo wanashiriki katika mashindano mengine, pengine ni mbio ambapo wametia fora sana. Lakini ikawaje kwamba kisiwa hiki ambacho kinafahamika katika muziki na tuhuma pia za dawa za kulevya kwa wingi kuacha wengi domo wazi katika riadha? Bila shaka ni swala ambalo madaktari, wanafilosofia, waandishi na kadhalika wamejaribu kulipigia mbizi. Kwa kawaida wakazi wa kisiwa cha Jamaica wanapenda sana kukimbia kama vile wanavyopenda mchezo wa kriketi na soka. Mbio fupi fupi ni mojawapo ya shughuli ambayo wanapenda kufanya sana kutoka wakiwa wachanga sana. Ni kama tamaduni ya Wajamaika kiasi cha kwamba mbio zimetiliwa maanani katika mfumo wao wa elimu kutoka wakiwa wadogo. Mashindano ya mbio fupi huandaliwa kila sehemu katika kisiwa hiki, si shuleni, vijijini ama maeneo ya kazi. Aidha, mazingira ya kisiwa hiki yamechangia kwa wanariadha kutamba.
I think he a lot of energetic food in his early stage. And I think that is what helped him. He drink a lot of cow's milk, a lot of Horlicks, a lot of yam he eat, and a lot of energetic food.
Aidha, maumbile ya Jamaica yamkini yanasaidia wanariadha kutoka hapa kushamiri. Wengi wanariadha waliopimwa wana chembechembe za actinin katika misuli yao, ambayo inachangia kwa wanariadha kutoka eneo hili kukimbia kwa kasi kabisa.
Hear that he loves KFC. Why know he loves chicken nuggets?
In Beijing, when him a journalist see Asafa come over and hug me up and say, people, so my father here.
Kando na hayo, miundo misingi iliyopo Jamaica inatilia pondo riadha kiasi cha kwamba tangu mwanariadha akiwa mdogo hadi abalehe hufahamika mchezo mmoja tu, riadha.